Mambo mseto, mambo moto.
Nyinyi na Boondocks mko fresh.
Asi tuko fiti, hakuna noma hata moja.
For true, for yani for sure.
Eh?
Mko yani mko vizuri kabisa.
Tuko vizuri manze.
Na wenzenu pia ambao wanafanya Gengetone kina Ethics.
Kila mtu tuko poa na I think sahii Gengetone imeshikana sasa juu tumeona ni watu wengi walikuwa wanataka kuiangusha, so kuona tutaangusha na sisi wenyewe kwa wenyewe, tukaamua tuache hizo mambo mingi, tukue tu kimoja, so tuko fiti sana sahii.
Kitu tuko na ngori nao ni Magix Enga. Magix Enga imefika mahali anasema Sailors tunafanya poa.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema hivyo?
Ni jokes ako nazo, hana noma.
Aise, wewe ni mchokozi kinoma sana. Ene, napenda jinsi ambavyo unacheza na maneno. Ushaikuwa na any difference na X-Ray?
Haikuwa issue bigi.
Ilikuwa ni issue gani wewe kati yako wewe na X-Ray?
Ilikuwa tu manoma noma tu za unajua macoins zikiwa place moja zikosangi kugongana, unacheki.
Noma ya? True.
Na mimi nilimwambia kama nilimkosea pole na sina noma na mtu yoyote, so iza sana manze.
Taniwa.
So X-Ray wa Boondocks hamjai kutofautiana kuhusiana na mambo ya dem?
Kuhusu dem hapana, hatujai.
For real?
Hapo, ukweli.
Ah, kwa mkweli hilo tabasamu lako linaficha kitu fulani.
Ni ukweli, hatujai ulizana dem.
So issue ambayo issue ilisababishwa na nini? Kama si demu ni nini?
Issue ilikuwa aje? Sasa nitakueleza aje. Ilikuwa hivi, tulienda tukakata mbili tatu. Sasa unajua sasa tukipatana ni maarifu tu, tukakata mbili tatu, so tukaanza tu zogo zogo mbili tatu.
Aha.
Yeah. So
Zogo haiwezi kuwa bila chanzo. Kuna watu wanapigana bila sababu.
mimi sijui venye kulienda hadi.
Lakini ushaimtaka demu wake?
Sijai aje.
Ashaitaka demu wako?
Azi. Hapana man.
Demu wake je, ashaikutaka demu wake?
Azi, hata tuongeangi na yeye.
Eh.
Ilikuwa tu ile ubeshte juu unajua anajua tulikuwa tunaongea na yeye Kisapere, anajua Kisapere, so tulikuwa na you know
Demu.
tulikuwa sasa tukipatana ni Arif tu.
Demu ama jamaa?
Dem na jamaa wote ni maarif.
Unakuwaje Arif na demu wa beshte?
Okay, siwezi kuwa Arif na dem ya beshte aje.
Yaani mnapiga tu
Ni mabeshte friend.
sio zaidi.
Asi zaidi.
Hujairusha mkuki wa sumu kutafuta
Haiwezi pita hapo. Hata sijui kana za mbao.
eti. Lakini inasemekana kwamba yani za chini ya kabla zinasema kwamba ni kama yani dem ndo aliingia kati.
Hapana, si mimi, maybe hiyo ni story ya mtu mwingine.
Okay. Hivi okay, acha nikuje kwako.
Ongea ukweli.
Shalkido, unaweza kwa mfano huyu achane na demu wake. Unaweza demu wake akijifeel kwako unaweza kubali?
Asiwezi manze. Lakini kutaniwa
Eh? Eh? Unaweza date demu wa Miracle Baby ex wake?
zi, lakini wataniwa.
Au unamaanisha hiyo?
Achana huyo, achana hiyo story basi.
Miracle.
Isare bana, isare, isare.
Kuna kitu hapa.
Hakuna kitu. Huyu ni ana joke mingi sana. Huyu anakuanga comedian.
Wewe mwenyewe ni comedian. Unaweza date ex wake akijipa na wewe pia uone amekaa vizuri. True story.
Si kulingana na mimi ni msee nimelelewa tu na tabia na cheki. So kuna vitu zingine siwezi do.
Hawezi.
Hata na madawa, hata nikiwa mlevi aje.
Hawezi.
Oh, siku zenye nilikuwa nakunywa. Hata ningekuwa mlevi aje.
Oh, unamaanisha kwamba hautumii sasa hivi, hautumii.
Sasa hii, nilisare.
Ulisare ulevi?
Ilikuwa imenifanya vitu mbaya, nilikuwa nimeanza kujisahau, so nikakaa tu chini hivyo nikaisare tu.
Oh. Kwa hivyo sasa hivi mambo ya ulevi pembeni.
Kando tu.
Noma sana. Ushaikataliwa na dem?
Mara mingi sana manze jo. Kwanza nikiwa ocha. Nikiwa ocha ni Nilikuwa nakataliwa daily manze jo, alafu unajua nikitokea sasa wera manze unanuka zile madawa za mocha. So unaenda kumkaribia manze anatoroka bana.
Oh.
Alafu sasa wote wakajua nafanyanga job huko, hakuna mtu alikuwa na hata kwa gate yetu hakuna wezi walikuwa wanaingia.
Hey. Ukiwa star ushaikataliwa?
Saizi.
Aha.
Sasa wako wengi.
Shalkido?
Mimi nikiwa ocha kuna mzaya ashaienda kwa mchawi na tukakataliana na bibi yake.
Eh? Msee alienda
Mzae
akakufunga. Ushai hiyo mambo.
tukakataliana.
Oh, so ulikuwa una ngoja ngoja.
Ni mimi ilibidi niende niongee.
Ngoja. Kwa hivyo Shalkido ushaipatikana na mke wa mtu na mkakwamana.
Si ndio man?
What happened?
Saa babu mzee hapa.
Ni mimi nilienda kuongea na huyo mzae, nikamwambia manze huyu ni kijana mdogo. Mdogo wapi? Anatoshea pahali na yeye.
Eh?
Mdogo nani?
Alikwamana kabisa. So hii kitu ni real. How did you feel ukiwa yani ni unashikwa kabisa, unashinda
Ni feeling fulani, unasikia uchungu, unasikia fiti, unasikia uchungu, balance.
na huwezi toka.
Huwezi toka.
So hii kitu iko.
Hii kitu ni noma yani, watu wachana na mabibi za wenyewe jo.
Bana.
Ilikuwa wapi huko?
Hapa Ruaka.
When was that? Hiyo ilikuwa lini?
Ilikuwa 20?
Ilikuwa after umemaliza chuo.
Jo.
I say. Shalkido alikwamana. Ushasikia hizi story mnasikia kwenye news, sijui mtu amepatikana bibi ya mtu amekwama. Shalkido wa Sailors yalimtokea. So Shalkido leo amefichua kwamba ushasikia hizi habari za kwamba mtu sijui amepatikana na mke wa mtu akwama. So Shalkido ilimtokea. Na amefichua kwamba yani ilibidi mwenzake hapa Miracle Baby aweze kuingilia kati. Sasa ningependa kujua kwanza wakati ambapo mmeenda kukwamana namna hiyo ilikuwa ni kwa nyumba yake ama kwenye guest house?
Ilikuwa ni kwa nyumba ya huyo dem, saa alikuwa ananichocha ni yake, lakini ilikuwa ni huyo mzae.
So wewe ulikuwa unajua kwamba ameolewa ama ulikuwa unajua?
Mzee, mimi ni kutu ilinipeleka hapo mimi.
Ah, kwa hivyo hukujua kama haukuwa unajua kama ni bibi ya mtu.
Mimi sikuwa najua mimi. Jo.
Okay, Miracle Baby, wakati ambapo ulipomfuata huyu mzee ukimwambia kwamba amwachie huyu jamani mtoto mdogo, alitumia mbinu gani?
Yeah.
Alikuwa na uchawi ama yeye mwenyewe alikuwa mchawi ama alifanyaje ndio wakaachana?
Alipiga tu simu na kijana akafunguka. Alikuwa amesema ataokoka, by the way sijui kuliendaje bro.
Aha.
Yaani niliacha pombe.
Pombe sikuokoka kuacha bro. So alikuwa ameniambia kutoka hapa bro manze, nikitoka mimi nitaokoka, mimi beg nini.
Aha.
Mzae alikuwa ni mzae mzima, si mzae wa kushinda akishout shout.
Eh.
So I think alikuwa anashuku huyu dem na akaenda kudu hivyo ili amshike dem moja ili waachane, unaona.
So alimwacha.
So wakati waliachana tu roho safi.
Ulilipa kitu?
Ya, lazima umchoteka kitu kadogo ili atume huko ili kijana afu dhao mbili tu.
Ulituma pesa ngapi? 2,000 tu? He, ni noma. Alikuchapa, alikutandika huyo mzee?
Mabare lazima nazo.
Alikutandika kisawa sawa?
Kisawasawa man.
Na demu aliendelea kuwa na huyu jamaa ama waliachana?
Waliacha.
Waliachana na yeye, aliachwa.
Aliachwa?
Alikuwa amewekwa tu.
Okay. So baada ya kuachwa wewe hukutaka kuendelea?
Ni lazima ungemalizia mechi.
Eh? Hey.